Moyo wake ukisema, mama yangu, mama yangu, unaishi maisha mazuri, lakini mwanao nalala majalalani, sina pakula, sina pakulala. Mama yangu, kwani uko wapi mama? Usiulize kuhusu baba yake. Baba yake alifariki kipindi yuko mdogo sana. Mama yake alipata ajali akapoteza kumbukumbu, ila Mungu alimjalia mama yake upeo wa ajabu sana. Kumbukumbu za nyuma zilifutika, lakini baada ya hapo mama yake alisoma sana akapata urahisi. Na huyu kijana alisikia kuwa mama yake yuko sehemu fulani anahutubia. Hapo alipo ndipo alikuwa anaenda huko, na mama yake ni huyu.
Ninaahidi miradi yetu yote itaenda sawa. Kwa hiyo msijali ndugu wananchi.
Haki ya Mungu, nimefanya kila mbinu mpaka nimeweza kuingia humu ndani. Japokuwa kuna ulinzi mkali, lakini nimeweza kuingia humu ndani. Hapa nahakikisha mama yangu ananiona. Mama, ni mimi mwanao.
Mwanangu? Mimi nina mtoto? Ni nani wewe?
Toba, mtoto tena? Mbona sijawahi kusikia? Mbona mtoto mwenyewe yuko rafu rafu, hajavaa hata tisheti? Mtoto? Raisi, kwani wewe una mtoto? Usikose kutazama part 2, na haya ndiyo yafuatayo katika part 2. Afande, yule ni mama yangu eti. Mjasiri wewe, yani unakomaa kabisa mbele ya rais unaita mama yangu, mama yangu. Hivi unajua kesi ya usingiziaji wewe? Afande, mimi naomba nikwambie tu, yule ni mama yangu eti. Kwa nini sijawafuata watu wote mpaka nimfuate yeye? Na kuhakikishia afande kuwa yule ni mama yangu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote wa kunisaidia mimi kukutana naye, naomba nikutane naye. Bado linazidi kukomaa tu, mama yangu, mama yangu. Hivi una akili wewe? Shenzi. Kumbe bado naongea na chizi. Ngoja niende zangu mimi nikafanye maisha yangu. Huyu atanitoa akili. Ukiongea na chizi na wewe utaonekana chizi. Ngoja nikaendelee kufanya majukumu yangu. We dogo, tulia selo humo. Na sasa tunarudi kwa mama. Mama anawaza na kuwazua, eti ni mama yangu, kwa nini ananiita mimi ni mama yake? Au kuna siri yoyote ambayo imejificha hapa ambayo mimi siijui? Ngoja nipotezee. Mama huyo akasema hivyo. Baada ya siku moja mbele, kila mtu alipata taarifa katika mitandao kuwa rais kuna mtu anadai kuwa yeye ni mwanaye. Taarifa ilisambaa kwa watu wote.
Mtausi, andaa kila kitu kwa sababu rais anakaribia kusafiri. Muandalie ndege ili safari yake iwe nyepesi sana. Anakaribia kwenda Uingereza. Hakikisha unamwandalia kwa sababu amesema wewe ndiye ambaye unapaswa kumwandalia, wewe ni mwanamke mwenzake.
Sawa, kwa hilo tu limeisha.
Kumbe wakati wanajadiliana, chumba hicho kilikuwa karibu na hii selo. Akasikia huyo anayeitwa Kisamvu kuwa mama yake anataka kusafiri kuelekea Uingereza.
Nasikia kabisa mama yangu anataka kuondoka. Sasa mimi nitabaki selo mpaka lini? Yaani hapa lazima nifanye kitu, mama yangu lazima nijue kuwa mimi ni mtoto wake kabisa. Oya, nyie maaskari, nasikia mama yangu anataka kuondoka. Rais nasikia anataka kuondoka. Hebu njoeni hapa. Haiwezekani aondoke. Huyo ni mama yangu eti.
Mheshimiwa, niko hapa kukuandaa na safari yako unaotaka kuenda huko Marekani. Ni kweli, kwani bado mmemkamata yule kijana? Na kama mmemkamata yule kijana, mwachieni kwa sababu bado hajui atendalo. Oya kijana, umepata msamaha wa rais. Umeambiwa uweze kutoka humu selo kwa sababu ukifungwa Utafungwa muda mrefu sana. Aya, tuondoke nje.
Mimi sitaki kutoka humu. Yaani kama kanifunga mama yangu katika hii selo na hataki kunisikiliza mimi, nakwambiaje, mimi humu sihitaji kuondoka.
Unajua wewe, usinione mimi ni mtoto wa kike, nitakulamba makofi, nitakufumula nakwambia kabisa. Toka kabla sijaanza kuchukua hatua mkononi.
Sasa nikwambie, piga unavyoweza, umiza, fumula, lakini nakwambiaje, kama amenifunga mama yangu humu ndani, mimi sitoki. Kama umenifunga wewe nitoe, lakini kanifunga mama yangu, mimi humu ndani sitoki. Oya, afande.
Niambie afande.
Naona kazi ishakushinda, hebu toka nije kumhoji mimi.
Sawa, kwa sababu mimi ananitia hasira, nitakuja kumfumula. Njoo umhoji tu wewe.
Haya, toka nije kumhoji mimi hapa.
Aya, ongea na mwanaume mwenzako, pengine mtaelewana. Mimi nitakufumula bure, mwisho wa siku useme kanipiga, afande kanipiga, shenzi.
God have mercy upon us.
Wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa anapelekwa airport kuelekea nchini Uingereza ili akatulize akili yake baada ya haya ambayo yanasambaa katika mitandao.
Unajua kijana, nimekuelewa sana. Pengine unamaanisha katika yale ambayo unayosema. Sasa hivi unajua kuwa Mheshimiwa Rais anataka kusafiri na kuelekea Uingereza? Sasa kama ni mama yako kweli, je, utamuonaje kama utaendelea kubaki selo maisha yako yote? Kumbe anasafiri hivi karibuni, anatoka Tanzania na kuelekea nchini Uingereza. Sasa nitaongea naye vipi? Afande, wewe unahisi utanisaidia nini mimi? Aha, mimi nitakusaidia. Nitakuchukua kutoka hapa selo mpaka katika ule airport anapopanda ndege mama yako. Si unamuita hivyo? Kwa hiyo ni pale. Utamuita. Wakati huo unamuita, unaweza ukapata nafasi ya kuongea naye, japokuwa ni ngumu, na wewe ni mchafu mchafu, basi ndio hivyo.
God have mercy upon us.
Da, nitafurahi sana. Hebu nisaidie kiongozi. Sawa, hivi ninapokuambia mama yako yupo katika gari anaelekea airport. Vua hiyo t-shirt ya mfungwa ili usionekane kuwa wewe ni mfungwa huko unakoenda, nikupandishe kwenye gari twende haraka huko airport, pengine mama yako atakusikiliza. Haya, vua hiyo t-shirt tuondoke.
Yaani huyu naye kwenda kukojoa tu masaa yanakatika. Mimi sikipenda leo watu wajue kabisa kuwa mimi nasafiri, nitaonekana. Na ndiyo maana napita hizi njia ili nisionekane. Mtu kaenda kukojoa mpaka sasa hivi tu.
Mama, unataka kuondoka na kuniacha mama? Unaenda Uingereza alafu mwanao unaniacha kweli? Hii sio sawa kabisa mama.
Kwa hiyo baada ya kukutoa umenifuata mpaka airport. Umejuaje kuwa mimi nasafiri leo? Alafu mbona umekazana mama, mama, mama?
Mama, nitakwambia ukweli mama. Na kwa nini nakuita mama? Wewe ni mama yangu kabisa. Nisingeweza kukufuata ingali wewe sio mama yangu. Najua kuwa kumbukumbu zako za nyuma zote zimepotea, hivyo umedhulumiwa mali nyingi kabisa. Kwa hiyo mimi ni mwanao, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Wewe unahisi nini kitatokea baada ya part 2? Kwa sababu hii imeisha. Je, part 3 itakuwaje? Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha maoni yako kuhusu hii series. Na haya hapa ndiyo yafuatayo katika part 3.